Watu wa hapa Kiminini na watu wa Sikhendu na watu wa Trans Nzoia, kwa sababu tuliomba kura yenu na mulitupatia. Mimi nataka niwaambie asante sana. Nimesema asante sana. Sawa sawa. Na pia kwa sababu tulikubaliana na nyinyi, tafadhali hii mabango ni mzuri, lakini tuweke chini kidogo. Wananchi kwanza tuwaongeleshe tafadhali. Please. Tafadhali, tafadhali. Tunaelewana ndugu zangu? Mimi nataka niwaambie hivi. Mimi nimeshukuru sana kwa sababu mmetukaribisha hapa nyumbani. Nimesema tuliomba kura yenu na mlitupatia, na nimesema shukurani sana. Na tulikubaliana wakati tunajenga Kenya lazima tujenge Trans Nzoia, si ni kweli? 2013, sawa sawa. Mnajua hii barabara ya kutoka Webuye ilikuwa na matatizo, ni kweli ama si kweli? Hii barabara tumetengeneza mpaka imefika Kitale town, mpaka tumeweka pale mambo ya flyover, tuhakikisha kwamba watu wa Trans Nzoia wanapata mambo ya barabara yao sawa sawa. Mimi nilikuja hapa Trans Nzoia nikaanzisha ile barabara ya kutoka Moi's Bridge kwenda Kaplamai, kwenda Sibanga, kwenda Bwai, kwenda mpaka maili 11, na hiyo barabara tumetengeneza, tumemaliza. Ni kweli ama si kweli? Nilikuja nikaanzisha barabara ingine hapa kutoka Kitale town kwenda Olesos, kwenda na Manjalala, kwenda mpaka maili 11. Saa hizi tunataka kupeleka ifike Kolongolo mpaka iingie Kapkoi. Hiyo barabara tunajenga kwa sababu ya watu wa Trans Nzoia. Mimi nilikuja hapa tena nikaanzisha barabara ya kutoka Kitale town kwenda Endebess mpaka saa hizi imefika Suam pale boda yetu na Uganda. Hapa Trans Nzoia tumejenga kilomita 350 mpya. Tunaelewana? Lakini mimi najua bado tuko na deni yenu ya barabara ya watu wa hapa Kiminini. Nyinyi mnanielewa? Bado tunataka kuunganisha brigedia na tuhakikisha kwamba barabara imepatikana ya kukata hapa kwenu mpaka ifike Turbo. Tunaelewana? Na hiyo ingine ya kwenda Gituamba mpaka iungane na kule Endebess. Hiyo barabara ni ahadi yetu, na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Ndio mimi nimekuja hapa. Jambo la pili, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima kwa watu wa Trans Nzoia. Hapa Trans Nzoia County kulikuwa na watu 30,000 peke yao walikuwa na stima hapa Trans Nzoia, lakini leo tumefikisha watu 145,000 ambao tumewawekea stima Trans Nzoia. Na mimi nasimama hapa Sikhendu kuwaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu mimi naelewa ya kwamba kuna manyumba mengi ya wananchi hawajafikiwa na stima. Si ni kweli? Wakati tunapanga elimu ya watoto wa Kenya, tulisema hatuwezi kuwacha vijana wa Trans Nzoia. Mulikuwa na college moja peke yake ya Kitale National Polytechnic. Leo tumejenga Technical Training College Endebess, tumefungua. Tumejenga Technical Training College ya Kiminini, tumefungua. Tumejenga Technical Training College ya Cherangani, tumefungua. Ile imebaki moja tu ni ya kule Kwanza, na mimi nawaahidi ya Kwanza tumeweka milioni 100, mwaka ujao tutawajengea vijana wa kule Kwanza.
Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa kwenu. Si munajua Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo? Si munajua mwezi wa 8 tuko na uchaguzi? Nyinyi watu wa Sikhendu mumejipanga? Mumejipanga? Ama mnangojea kupangwa? Mumejipanga? Mimi nataka niwaulize, kwa sababu mnajua hii Kenya kuna watu wako na kiburi na madharau, na hiyo kiburi na madharau lazima tukomeshe mwaka huu. Just imagine ati wanaume sijui 20, 30 wanaenda kuketi chini kwa hoteli Safari Park, ati kwa sababu wako na pesa, ati wanafanya interview ati nani atakuwa rais. Mnaona madharau kiasi hiyo? Yaani mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Sikhendu, kuna watu mlituma Nairobi kwa hoteli ya Safari Park ati wafanyie watu wengine ati interview ya nani atakuwa rais? Mulitumana? Mulituma watu huko Nairobi ati wafanye interview ya mtu atakuwa rais? Sasa ndio mjue hawa watu wako na kiburi na madharau. Ati wamefanya interview, ati wamepitisha mtu ya kitendawili, ati awe kibaraka wao, ati wamemwambia mtu ya kitendawili akuje alinde mali yao, akuje akuwe mfanyikazi wao, ati alafu wanatuletea kitendawili ati sisi tupigie kura. Ah, bane kweli ati sisi tutapigia mtu ya kitendawili kwa sababu ni kibaraka ya watu wameketi Nairobi, ati kwa sababu wako na pesa? Mimi nauliza nyinyi, wale watu wa Nairobi ati wamepanga nani atakuwa rais, nyinyi mnakubali ati watupange? Mnakubali watupange? Ati watupangie nani atakuwa rais? So kutoka hapa Kiminini mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati mumewaambia hatupangwingwi? Hebu turudie, ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Wale watu wajue, my friend, hawawezi. Yule mtu ako na bilioni 1 kwa akaunti yake, ako na kura moja. Kama huyu mama mboga hapa ako na kura moja. Na hiyo kiburi na madharau mwaka huu ndio tutakomesha. Nyinyi mnanielewa? Ati wanatuambia ati kabla ya kupanga ajira ya hawa vijana, ati kabla ya kupanga biashara ya hawa wakina mama, ati wanatuambia ati bwana Kitendawili ameambiwa na wale mabwenyenye ati aende abadilishe katiba, aongeze mamlaka ya viongozi, aongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister na gani na gani na gani. Mimi nimewaambia mambo ya kubadilisha katiba, mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi itangojea kwanza mpaka tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Ndio mimi nimekuja hapa Sikhendu. Mimi nimekuja kuwauliza watu wa Sikhendu, nyinyi mnasema tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama tubadilishe uchumi kwanza? Si jameni, tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya hawa kina mama, na tupange kilimo, tuondoe njaa kwanza. Ama ni aje watu wa Sikhendu? Nyinyi mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wa uchumi, hebu nione kwa mkono wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Jambo la pili, hawa mabwenyenye wametuzoea ati uchumi inapangwa kule juu na wale wanajulikana na kampuni kubwa kubwa, ati kutakuwa na trickle down, ati siku moja pengine ikafikia mwananchi hapa chini. Tumengojea miaka 50 ya uhuru, haijafika kwa mwananchi hapa chini. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga uchumi na juu Ama tupindue tuanze na chini safari hii? Munasemaje? Tupindue, tubadilishe, tuanze na chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, tuwaokoe kutoka Fuliza na tuwaokoe kutoka CRB na tuwapatie pesa ya kuinua biashara ya kila mtu hapa chini. Munasema tuanze chini ndio tuende juu, yaani tuanze hapa bottom alafu tuende up, bottom alafu up, yaani bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom. Tumekubaliana, tumekubaliana. Mwisho, mimi niko na swali moja, niko na swali moja, sawa sawa. Watu wa Sikhendu mtatusaidia kujibu. Si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo, wana kitendawili na ule mwingine wa katikati watermelon na wale wengine wa Cerelac. Si mnajua mimi nashindana na wao, si ndio? Lakini si mnajua hii mashindano ni ya kazi, si ya urembo, si ni ya kazi? Sasa mimi nauliza nyinyi, si ule bwana kitendawili alikuwa prime minister? Si huyo mwingine alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya kuongoza? Mimi nataka niwaulize hapa Trans Nzoia, mimi nikiwa deputy president nimekuja barabara ya kutoka Moi's Bridge mpaka maili 11 imejengwa. Nimekuja barabara ya kutoka Olesos na Manjalala mpaka Kapkoi inajengwa. Nimekuja barabara ya kutoka hapa Endebess mpaka Swam. Sitima kutoka watu 30,000 tumefika watu 145,000. College ilikuwa moja, sasa tumejenga ingine tatu. Mi nauliza nyinyi, kazi ya hawa mi nashindana na wao, kazi yao hapa Trans Nzoia iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kuna barabara kitendawili alipanga ikajengwa hapa? Kuna mambo ya stima amepanga ikawekwa hapa? Kuna maneno ya TTI amepanga ikajengwa hapa? Sasa mi nauliza nyinyi, kama mtu amekuwa prime minister ama amekuwa vice president, hakuna alama ya kazi yoyote amefanya. Saa hii amefikisha miaka 80, ndiye atajua kupanga? Ndiye atajua kupanga? Mimi nauliza nyinyi, mutapatia mtu mwenye kazi yake inaonekana ama mnapatia mtu ya guesswork? Si mutapatia mtu ambaye kazi yake inaonekana? Kazi ya nani inaonekana hapa? Ya kitendawili ama ya hasla? Ya kitendawili ama ya hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Tumekubaliana. Mimi ndio nimekuja hapa kwa unyenyekevu. Sawa sawa, ndugu zangu, nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuomba kura yenu. Nataka tutembee pamoja, tuko pamoja. Na mimi sina ubaya na mtu. Si mimi nilisaidia bwana Kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si hata karibu nifungwe huko Hague kwa sababu ya kutetea huyo mtu? Si nilisaidia Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Sasa leo nimesema nitasaidia hawa mahasla, yule ambaye hana kazi apate kazi. Kwani iko makosa nikisaidia hawa mahasla? Kuna mahali ilikuwa imeandikwa kazi yangu ni kusaidia wadosi peke yao? Watu wawache maneno nani. Safari hii tunapangana na hawa mahasla. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja. Simulisikia walikuwa wanatuambia hapo nyuma ati oh, huyu hasla hawezi kufika kwa uchaguzi. Simulisikia ule mzee wa nyororo akisema, ule anafungia nyororo kwa shingo, si alikuwa anasema ati hasla hawezi kufika kwa debe? Saa hizi wamepindua, wamesema ati huyu hasla hata akishinda, deep state sijui system haiwezi kutangaza yeye kama rais. Sasa mimi nataka mniangalie vizuri, watu wa Sikhendu. Nyinyi mkiniona Mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona? Mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura? Mimi nawauliza, si tulishindana na wao watu kule Msambweni? Si walikuwa handshake na deep state na system? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hawa kule Juja? Si tuliwashinda Juja? Si tuliwashinda Kiambaa? Sasa mimi nauliza nyinyi, kama system na deep state na handshake haiwezi kushinda kiti moja ya bunge kule Kiambaa, ndio ati watatunyang'anya kura ya rais ya Kenya? Ah, my friend, hiyo ni ndoto bwana, hiyo ni ndoto ya mchana. Vile tuliwashinda Msambweni, tukawashinda Juja, tukawashinda Kiambaa, mwezi wa 8 tarehe 9 tunawashinda na hakuna kitu watafanya. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Sasa mimi nauliza nyinyi, eh? Nitapatia hawa viongozi waongee, lakini sasa mimi nataka niwaulize, si huyu bwana Kitendawili alishindana na Moi? Si walishindana na mzee Moi? Si Moi alimshinda? Si walishindana na mzee Kibaki? Si Kibaki akamshinda? Si alishindana na Uhuru Kenyatta? Si Uhuru akamshinda? Hata nyinyi mkipima, huyo mtu anawezana na hasla kweli? Nyinyi mkipima, anawezana na hasla? Si huyo mtu ni mapema na asubuhi? Nyinyi mnanielewa? Tutapangana pamoja. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mbunge wenu si anaitwa Chris Wamalwa? Mumwambie mnataka Chris Wamalwa afanye kazi na Kitendawili ama afanye kazi na Hasla? Afanye kazi na Kitendawili ama Hasla? Eh? Afanye kazi na Hasla? Hebu nione wala wanasema afanye kazi na Hasla. Na mimi nataka nimuite sasa mama wetu, Mama Janet Nangabo.